Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV ambaye haupitwi na kila video ambayo inatoka hapa ili kuendelea kupata dondoo mbalimbali zikiwemo hizi za kijamii ambazo nakuletea kwa siku ya leo. Bwana, wiki nzima hii kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuzizungumzia, kila mmoja kutoa maoni yake, zinazohusiana na fukwe ya jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni ya Coco Beach, kudaiwa kwamba inauzwa na kupewa mwekezaji na watu wote ambao wanafanya biashara zao katika eneo la Coco Beach kutakiwa kuondoka ndani ya siku 30 kumpisha huyo mwekezaji ili kuendelea kuendeleza eneo hilo. Wafanyabiashara pia wa eneo hilo la Coco Beach waliweza kutoa maoni yao na wengi wao kusikitishwa na taarifa hizo. Na kupitia jambo hilo, hapo jana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa nchi ya Tanzania, aliweza kutembelea eneo hilo la Coco Beach na kukutana na wafanyabiashara wa eneo hilo kuwapa taarifa ya serikali kuhusu jambo hilo la eneo la Coco Beach kupewa mwekezaji kuliendeleza. Aliweza kutoa taarifa rasmi na kuongea na waandishi wa habari na wafanyabiashara wote wa eneo la Coco Beach. Waziri Mkuu alisema hivi:
Bichi haiuzwi. Yeah. Na Mheshimiwa Rais kuja hapa akatoa tamko, hakuna mwingine wa kuja kutoa tamko tofauti na mama alilotoa hapa. Tuende na tamko la serikali ambalo alitoa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwamba hapa ni kwa ajili ya vijana wetu, ili eneo ni lenu. Sasa eneo la pili, jambo la pili, afisa biashara amesema hapa na nilimsikiliza, tutakurudishia tena mwenyekiti. Uliongea tangu mwanzo kwamba ninyi hampingi maboresho, hampingi maboresho, ambalo hata sisi serikali tunaunga mkono maboresho ya aina hii. Na mimi nitawasihi tena, nitaendelea kuwasihi, wala msipinge maboresho, kwa sababu unapokuja ugeni mkubwa kama huo, mnatakiwa muwatamanishe, ndio biashara yenyewe hiyo, si ndio hivyo? Mnatakiwa muwatamanishe ili waje, wasione ni eneo gumu wao kufika. Mkifanya waone ni eneo gumu kufika, mtakosa wateja. Na jambo lingine, wala hakuna mwekezaji anakuja hapa, wawekezaji ni nyewe wenyewe. Kwa hiyo sasa hapa ambacho tutakubaliana na mmesema pia, mlishaongea na mstahiki meya na mlielewana vizuri kuhusu uelekeo huo, na mstahiki meya yupo. Kwa hiyo atakachofanya, tuende kwenye msingi ule ule ambao na maeneo mengine mmeshafanya. Na mimi niwaambieni, hata pakishaboreshwa, atakayekuwa wa kwanza kupewa ni nyie wenyewe mliokuwa mnafanyia kazi hapa. Na hili wala si jambo la kwanza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameboresha soko la Kariakoo. Mwanzoni lilikuwa hohehahe, liko baya baya, liko vibaya vibaya. Akasema sikilizeni, hamieni kwanza sehemu nyingine, hapa tupatengeneze. Na alipopatengeneza akasema atakwenda kufungua yeye mwenyewe. Tena wasaidizi wake tulishasahau. Tulishasahau kama alitoa hiyo ahadi kwamba atakwenda kupafungua yeye mwenyewe. Akaenda kweli yeye mwenyewe. Hiyo ndio tabia muungwana, akisema anatekeleza. Kwa hiyo baada ya kuwa yametengenezwa vizuri kabisa, pamoja na ratiba yake ngumu, alikwenda kweli yeye mwenyewe kupatekeleza, kupazindua tena, kupafungua tena soko lile la Kariakoo, likawa limeboreshwa zaidi ya ilivyokuwa.
Mheshimiwa, tunashukuru sana. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kusikiliza wito. Kazi unayoifanya Mama Samia ni kazi kubwa. Mpe pongezi mama, mwambie tumesikia. Alinitumia mtu wake, alikuja kuniona juzi. Tumwambie tunashukuru sana na amekuelekeza mheshimiwa, tena umekuja. Tunashukuru sana mheshimiwa, kazi mnayofanya serikali ni nzuri. Endeleeni, ndio huduma ya umma ya kuhudumia umma hiyo. Kama unafunga safari mheshimiwa kwa miguu, unakuja unamfuata mtu unamsikiliza, alafu ni raia ambaye una maamuzi, unaweza kupindisha maamuzi na mambo yakawa kweli, lakini ufanye hivyo.
Mungu akubariki sana, Mungu ambariki Mama Samia, tunapenda sana. Tungeomba tu mheshimiwa tupige picha kumbukumbu ili angalau next time tukikutana tunaendelea tena kuenjoy, tunakula nchi kwa pamoja wote.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule amesema wafanyabiashara zaidi ya 300 wa mihogo katika eneo la Coco Beach jijini Dar es Salaam wamepewa siku 30 za kuondoka eneo hilo kupisha maboresho hayo ambayo yataanza kufanyika hivi karibuni ili kuliendeleza kisasa, na kwamba kila mfanyabiashara atapewa shilingi milioni 1.5 kama fidia, na maboresho hayo yanalenga hasa kuendeleza eneo la Coco Beach kwa ajili ya michuano ya AFCON mwaka 2027. Yes, nimekuletea dondoo hiyo hapo mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Manyuz TV kuhabarika kwa kupata dondoo mbalimbali zikiwemo za kimichezo, burudani, teki pamoja na kufahamu habari za kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.